Hatimaye mi niko na dem fulani anaitwa Susan. Susan huyu demu ananipenda sana. But kama ilivyo kawaida kwamba demu akipenda boy, boy hawezi mpenda na boy akipenda demu, demu hawezi mpenda. Percentage za kupendana haiwezi kuwa the same. So mimi sikuwa nampenda vile yeye alikuwa ananipenda. So kuna siku alikuja kunitembelea but mimi sikukuwa nimemwambia akuje. Alinitembelea tu just abruptly. Kufika kwa nyumba, kumbe nilikuwa na demu yangu na huyo demu mwenye nilikuwa na yeye ni mwalimu. So vile aliingia akaona huyu demu akaniuliza babe, nikamwambia can you stop calling me babe from today? Akaniuliza guy, huyu ni nani? Nikamwambia unaona kama nani? Huyu ni demu yangu na that is is. It is what it is. Na nikakiss huyo mwalimu mbele ya huyu demu. Huyu demu alilia. Akaniambia sana, nikamwambia we enda bwana. Juu nilikuwa na imagine vile nilitumia ile mbinu kuingiza mwalimu box. Alafu huyu tu mtu atoke from nowhere eti juu yeye ananipenda, alafu avunje uhusiano wangu mimi na huyu mwalimu. Akasema no. So huyu demu akaenda. Vile alienda, eti sasa pia yeye aliamua kufanya revenge, eti kunionyesha madharau. So alikuanga pia yeye na boy fulani but huyo boy hakuwa anampenda vile alikuwa ananipenda. So akaamua sasa kuinvest mapenzi yake kwa yule boy, akaamua sasa kunifanyia mimi madharau. But sasa vile ni ule huyo demu alienda, nikabaki hapa na mwalimu. Mwalimu pia akajam, akaanza kuniuliza kwani huyu ni nani? Nikamwambia kila kitu, nikamwambia, akasema ni block kama namwambia ukweli ni block huyu msichana kila mahali. Nikamblock WhatsApp, TikTok, Facebook, normal chat, kila mahali. So ikawa hawezi nitumia message, hawezi nipigia, hawezi nitumia hata picha yoyote. Kumbe huyu demu naye vile alifika huko, lengo lake ilikuwa aenda afanye mapenzi na ule boy, alafu awe sasa ananitumia hizo picha. Kunitumia WhatsApp haikuji, nimemblock. Facebook nimemblock. Kila mahali nimemblock. So aliamua kupost kwa account ya huyu boy wake, account ya TikTok, alafu akanitag. Na hii account ya huyo jamaa inaitwa Simba. Hata iko tu hapo, unaweza tu search kama unaona pengine na kudanganya. Una search tu Simba, akaposti hapo picha. Wamebebana, eti sasa ifanye nini? Iniume. But sasa mimi sina shida. Juu mimi sikuwa nampenda sana. Nataka sasa nyinyi mpige kura. Nataka muende kwa hiyo channel ya huyo jamaa ati Simba, sijui alisema Simba. Yeah, I think ni Simba. Una search tu Simba capital letter, una search Simba, unaangalia hiyo picha alafu unaangalia huyo boy. Alafu unanilinganisha na mimi. Je, kuna uwiano hapa ama? Angalia tu mwenyewe alafu ache kwa comment section. Thank you so much for giving me your time. Na isio Otoro K Imboko khurula Busia. I love you so much. Mwah.